Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji, tunamalizia malizia mimi na kijana Peter hapa. Peter amepitia changamoto ngumu sana, amepita kwenye mapito magumu kiasi kwamba anaweza kalikatata hilo jina la Peter, maanake limempitisha pagumu kweli kweli. Lakini leo ni kijana ambaye tayari anajielewa, ametumia dawa, amepona. Hivi wewe uliniambia una mtoto eh?
Na mtoto.
Ehe, mamake
Mamake ameshaolewa.
alikuacha ukiwa mzima, ukiwa umeshapata shida?
Aliniacha nikiwa nimepata shida. Wakati nimepata shida sana, alinikataa kabisa.
Eh. Akasemaje?
Alinitolea maneno machafu sana. Yaani mengine mtu huwezi kujiambia kwamba mimi sio hadhi yake.
Kwamba
Cha kwanza, kwanza nanuka, nafanya nini.
wewe sio hadhi yake.
Haya nitolea makashfa mara una niza, kwa sababu muda mwingine unakuta nampigia simu, naomba niongee na mtoto, asema wewe huna nidhamu na mwanangu anataka kalelewe mitaani. Sasa hilo neno aga linaniuma sana kwamba watoto waliozaliwa waliolelewa kuna vituo vya watoto yatima hawana nidhamu, hawana heshima, yani aga linaniuma, lakini sio wote.
Hivi ulipita kwenye vituo vya watoto yatima eh?
Mimi nimelelewa toka na miezi 8 nimelelewa pale. Mpaka kuleana.
Kwenye kituo cha watoto yatima. Na huyo mamake ameolewa na mtu mwingine.
Kaolewa na mtu mwingine.
Na mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo kwa bibi yake.
Na unaenda kumwona mtoto?
Naenda mara kwa mara kwa sababu sitaki kuwa naye mbali, nataka niwe karibu.
Ni wakati hatujaanza kurekodi umeniambia ulienda kumuona ikawaje?
Nilienda kumuona yule mama aliniambia mimi sina haja ya kuzaa na mwanae, kwanza mimi ni kilema, mlemavu. Afu mimi mwanae yeye hajawahi hataki familia, hataki mkosi kuna familia yake kwa walemavu. Kwa hiyo akaniambia, akanitolea mfano, angalia hata mwanangu ya umeona na kasoro yote mtoto wa kiume.
Mwanae alikuwa amekaa pembeni.
Ananiambia unaona hata na Malienge alikuwa anaosha viatu pale, unaona hata Malienge hana wewe. Kwa hiyo wewe usijilinganishe. Huyu sio mwanao, ana baba yake mwingine. Kwa hiyo nilitoka pale nimelia hadi mtoto alilia. Kutoka pale nikaondoka, nikarudi. Kesho yake napigiwa simu, bana Peter, habari nzuri. Ba rafiki yako nani, shemeji yako yule mimi akapata ajali. Nikamwambia akapata ajali gani? Alikuwa toka kuna sherehe, kagongwa na nani na semi imempanda imemkata miguu miwili.
Miguu yote miwili.
Miwili, wale
Yule ambaye mama alimwonyeshea mfano.
alimuonesha mfano, muone huyu hata na Malienge huyo huyo.
Alafu
Siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio yani ndio nilijua kwamba kweli Mungu yupo na analipa kwa kile unachokiomba.
sasa hebu angalia mama amemletea mwanae matatizo.
Hadi mwana anasemaga hiki ndio alichoniombea, alichokiomba mama. Kwa hiyo
Anasema alisikia.
mama yake aliongea akiwepo kijana. Sasa ndo anasema hiki ndio alichoniombea mama, na akamwambia mke wake kwamba najua huwezi kuishi na mimi. Na kweli yule mwanamke hawezi kuishi naye. Kwa sababu naona
Na tangu ajali imetokea ulishaonana na huyo mama?
tangu ajali imetokea, kwa sababu mimi nilienda Bugando, alivyoniona nimekaa pale naongea na mwanae kuingia akabaki nje. Kwa hiyo nafikiria kwa sababu ndo nimetoka tena kuna matibabu mimi nitaenda hata kesho kwenda kumuona.
Bado amelazwa.
Bado yupo Bugando, ni mwezi wa 6.
Jamani, tuangalieni sana hii midomo. Hii midomo yetu inaongea vitu vingi ambavyo havina break. Angalia sasa, mama kamwambia mwanangu hawezi kuzaa na kilema. Lakini pia angalia kijana wangu ni mzima, hana hata makengeza. Wewe unakuja kuleta ulemavu wako hapa, mimi mtoto wangu hawezi kupata mtoto na kilema. Ametoka tu siku hiyo hiyo mtoto wake anageuka sasa kuwa kilema zaidi. Lile jina la kilema limeenda sasa kujizalia kwake mara mbili, kwa sababu huyu hana mguu mmoja, yule amekosa miguu yote miwili. Kwa hiyo kina mama tuangalie. Ameongea mama, imekwenda kumpata mtoto ambaye hana kosa kabisa. Mungu amemwonyesha kwamba uliyemtolea mfano ndio huyo huyo na mimi nakusaidia kumtolea mfano. Peter, hongera kwa yote yaliyotokea na pole, lakini najua bado una changamoto. Unahitaji sasa kuendelea. Huwezi tena kwenda kufanya kazi ya ufundi, umeshapona.
Ndio.
Na mimi nimekazania na hizi hebo zetu, umekazaniwa na hospitali, umepata muhisani amekupa mguu, lakini sasa hivi unatakiwa ujisimamie wewe kama wewe. Unaweza kufanya biashara gani labda?
Kwa mimi biashara naweza kufanya, naweza nikapata eneo nauza viatu, nguo za mtumba, kwa sababu ndio nimeona ni biashara ambayo naweza kuimudu.
Na mtaji unataka kama wa shilingi ngapi?
Mtaji kwa robota nasimamia 280,000.
Kwa hiyo 280,000 akitokea mtu kapata hiyo hela, una uwezo wa kujisimamia.
Naweza kujisimamia.
Jamani, huyu kijana ni kwamba hana mzazi hata mmoja, amelelewa kwenye kituo cha kulelea watoto, amejikuza. Kuna kipindi kingine anapita maisha magumu, bado analala stendi. Kwa wakati mwingine pia anapata changamoto za afya, kwa sababu unajua ukishapata saratani mwili wako unakuwa hauna kinga ya kutosha. Kwa hiyo akipata tu malaria huwa analala kabisa. Kwa hiyo naomba mwenye chochote tu amtumie Peter ili aweze kujikimu na maisha yake. Ukituma 200, 500, 2000, 5000 atapata 200,000, 300,000, atanunua hilo robota la mtumba, atakaa chini, atauza na maisha yake yataendelea. Namba zako za simu?
0717
0717 96 21 97.
96 21 97.
Jina linakuja nani?
Rehema Athmani.
Rehema Athmani.
Athmani.
Ni jina la nani?
Jina la, kwa sababu wakati tunafanya vitambulisho vya NIDA kwa sababu usajili, mimi nilikuwa ndo nipo hoi vibaya. Nikawa siwezi kufanya chochote, kwa hiyo wakati laini zinafungwa, huyu dada alinisaidia kuweka laini alama ya kidole.
Akakusajilia na jina lake.
Na jina.
Yuko wapi?
Yeye yuko Dodoma.
Siku ukipoteza simu?
Yaani simu nilipoteza, ananitumia nikipiga tu simu pale. Nani naweza nikaa huku nikamwona wakala yake yupo kule.
Kwa nini usifanye simu yako?
Ndio nataka nifanye mpango huo kwa sababu niambiwa nipate na cheti cha kuzaliwa Ndio sina.
ambacho huna. Si unaenda pale vya kwenye nani ofisi zao?
Niliambiwa pale 10,000.
10,000 ndogo bana Peter. Nenda katafute cheti, sawa?
Sawa.
Okay, mtazamaji, sina la ziada. Mimi nitajitolea kumpatia hiyo 10,000 aweze kwenda kutafuta cheti ili aweze kupata laini yenye jina lake yeye mwenyewe. Lakini kwa sasa naomba udondoshe chochote kwenye hiyo namba aliyoitaja hapa iweze kumsaidia. Kipekee kabisa naishukuru sana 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 serikali yetu ya Tanzania chini ya mama yetu Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunaona mambo mengi sana sasa yanafanyika. Tunaona vituo vya afya vinaboreshwa, wanapewa vitendea kazi. Kwa hiyo tunaomba tumuombe sana mwanamke mwenzetu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Angalia Tanzania yetu ilivyo na amani. Angalia nchi nyingine ambavyo watu wanamwaga damu. Tuendelee kuiombea sana nchi yetu, tuendelee kumwombea sana rais wetu Mama Samia, tuwaombee mawaziri na viongozi wote ambao wako chini yake, kwa sababu ni mwanamke, bado hawezi kubadilika kuwa mwanaume. Ni mwanamke anatuongoza na anasema anaweza. Thank you very much. Tukutane kwenye mengine. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.